Na zaidi ya wananchi 800 wanaoishi katika vijiji vya Nyamikoma na Mwibagi vilivyopo katika kata Kyanyari wilayani Butiama mkoani Mara wameiomba serikali kutatua kilio chao kufuatia kuondolewa pamoja na kunyang'anywa baadhi ya mali ambazo wako nazo katika maeneo yao. Wamekuwa wakiishi katika eneo hilo lililotengwa kwa ajili ya hifadhi kinyume cha sheria. Wananchi hao wamesema kuondolewa katika makazi yao kumepelekea kushinda kufanya shughuli zao za kilimo, ikiwa ni pamoja na watoto wao kukosa kwenda shule baada ya wazazi wao kupoteza mwelekeo.
Katika mkutano uliokutanisha na diwani wao, wananchi hao wamesema kitendo cha kuondolewa katika makazi yao kimewaathiri kwa kiasi kikubwa, kwani hivi sasa wamekuwa wakiishi kwa ndugu na majirani, huku wakishindwa kufanya shughuli zao za kijamii na kiuchumi kama ilivyokuwa hapo awali.
Wananchi wa Mwibagi hatukatai swala la hifadhi, maana hifadhi ni kwa faida yetu, lakini wakati wanapima hifadhi hiyo hawakufika pale ambapo mpaka ulipo sasa, na wakati wanapima hifadhi hiyo watu walikuwa wachache. Tulikuwa tunaomba hiyo serikali ya juu irudishe mpaka huko ulipokuwa juu.
Sasa mimi nitaenda wapi na uzee huu? Na nimezeekea, sina uwezo wa kujenga. Wameshahamisha mji wote, walibomoa nyumba, watoto wako nje, nahangaika na watoto.
Leo hii sina hata heka moja ya kulima. Sisi tumefukuzwa, lakini cha ajabu ni kwamba Mchina amepewa kazi anafanya. Sasa sisi na Mchina, Mtanzania ni yupi?
Kufuatia usumbufu wanaopata wananchi wake, diwani wa kata ya Kyanyari Bwana Mgingi Mochi amesema yeye na wananchi wake wako tayari kutembea hata kwa miguu mpaka mjini Dodoma ili kufikisha kilio chao kwa Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa.
Amri za kuondoa wananchi wa Mwibagi na Nyamikoma zimetolewa bila kuja kuwasikiliza wananchi. Utendaji wa Mheshimiwa Rais hauendi hivyo. Mheshimiwa Rais, tunakuona na tunakufahamu. Waziri Mkuu, tunakuona tufahamu. Tunakuomba utusaidie Kyanyari. Sisi tuko tayari kufika kwenye ofisi yako Dodoma hata kwa kutembea kwa miguu.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Butiama.